Au nimesikia vibaya? Unaondoka?
Yeah, naondoka.
Lakini babe, huu ndio usiku wetu wa kwanza toka nimerudi na nilitamani kuutumia pamoja na wewe. Sasa unaondokaje?
Nimepata dharura tu. I promise you. Kesho asubuhi kabla ya kwenda kazini nitakuwa nimefika hapa.
Usitamani viatu vyangu kama hujui nilipopitia. Kwa nje vinaonekana vizuri, lakini ndani vimejaa miiba. Sio kila tabasamu ni furaha, sio kila kimya ni amani. Behind the smile kuna maumivu ya kimya. Wananiona nikiangaza, hawajui giza langu. Wananiona nikicheka, hawasikii kilio changu. Kila hatua ninayotembea ina kovu lisiloonekana. Kila siku ninayosimama ni vita nimeishinda kimya.
Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Usitamani nafasi yangu kama hujui bei yake. Kuna machozi nilimeza, kuna ndoto nilizika. Nilivaa tabasamu usoni ili dunia isiniulize, lakini ndani ya moyo wangu kuna mvua.
Pole, nimechelewa kufika.
Ah, hata usijali, haujachelewa sana, lakini kila ninapokutizama nazidi kuona urembo wako. Hakika wewe ni mrembo sana.
Mr. Jacob.
Ninachozungumza ni ukweli mtupu. Unapaswa kuagiza chochote unachotaka. Madam, sorry.
Juice tu inatosha.
Agiza vinywaji, sio juice. Sorry madam, mletee wine.
Sawa boss.
Ah, by the way, nilikuwa naisubiri sana siku kama hii ya leo kwa sababu nina mambo mengi ya kuzungumza na wewe. Sidhani kama unastahili kuishi maisha haya. Ujue wewe ni mrembo sana sana. Ah, nataka nikubadilishie maisha.
Sorry.
Ah, usijali, naelewa. Kwani umeolewa? Okay, sio vibaya lakini.
Nakuja.
Winnie. Winnie.
Oh, umerudi mume wangu.
Vipi? Mbona uko hapa?
Nilikuwa nakusubiri tule wote. Chakula kipo tayari.
Ah. Mimi niko sawa. Wewe kula tu.
Uko sawa? Umekula wapi? Si umetoka kazini sasa hivi?
Yeah. Nilisikia njaa sana kwa sikuweza kuvumilia nikapitia restaurant mara moja.
Lakini hatujazoeshana hivyo. Kwa nini unakula bila kuniambia? Na unajua kabisa mimi huku nyumbani ni lazima nitakusubiri tule pamoja. Alafu wewe unasema umeshiba. Uko serious kweli?
Nielewe Winnie. Sawa, sikuweza kuvumilia nikapitia restaurant. Alafu kwa nini usubirie wakati hili ni tumbo lako? So next time you have to take care of yourself first before waiting for someone else. Because you will end up getting illnesses for no reason. Huh? So be very careful. Okay?
Sorry. Huwa nikitumia wine basi huwa inanipelekea kwenda marathon mara kwa mara. Najua hii inapelekea mpaka kuharibu mazungumzo yetu, lakini hii hali haitarudia tena.
Usijali.
Vipi? Mbona mnachelewa sana? Wahudumu mpo wachache?
Ni mistake ndogo tu, haitojirudia tena bosi.
Basi sawa, hii isijirudie tena kwa sababu mtapoteza wateja wengi sana.
Samahani bosi.
Karibu. Vipi ladha yake? Tamu?
Ndiyo, nimeipenda.
Kama nilivyokupenda wewe. Natamani iwe leo tu, tusingoje kesho kipenzi.
Sidhani kama itawezekana bosi.
Kunywa. Kunywa. Nakutania tu, lakini kama ingekuwa hivyo, ningekupa zawadi nono sana.
Vipi? Nikupe handkerchief?
Hapana, nahisi joto sio joto.
Okay, itakuwa hujaizoea hii, lakini utaizoea tu. Ngoja nimwite waiter akuletee maji. Kunywa.
Hi babe. Umefika salama?
Ndio, nimefika salama. Naomba nioge nipumzike, tutawasiliana kesho asubuhi. Sawa?
Kesho? How? Na nilijua tutaongea kama ulivyoniambia. Adrian. Hello? Hello Adrian. Sasa hiki ni nini?
Mbona unazima simu? Nani amekupigia sasa hivi?
Ah, mwekezaji mpya huwa anataka kuwekeza kwenye kampuni yetu.
Sasa ndo umkatie?
Ndio nimekata, kwani kuna shida? Kwanza mtu mwenyewe tayari tumetoka kuongea. Sasa hivi akipiga tena itakuwa ni usumbufu. Eh? Na mimi nimepanga ni muda mimi na wewe mke wangu.
Mume wangu, ina maana umenunua perfume mpya? Eh? Na ile postiki kwenye shati lako vipi?
Unajua Winnie, uvumilivu ndio nguzo kubwa sana kwenye ndoa, lakini kila kitu kitakuwa sawa pindi tu ukikubali kuwa chini ya mume wako.
Winnie, you don't trust me? Huh? Nimetoka kwenye vikao sumbufu, purukushani, eh? Nabishana na wazungu kama wewe mwenyewe unajua. Eh? Mzungu kusalimia kidogo akukumbatie, akupige busu la shavu, ndo tamaduni zao. Sasa na hiyo swala la perfume mimi najulia wapi na ndio naletiaga zawadi kila siku. Hebu acha hivyo bwana Winnie. Tupumzike, nimechoka.
Haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you. Samahani.
Mwili wako unahitaji kupumzika, dokta. Muda umekwenda sasa. Sasa hivi ni usiku sana. Hata kesho unaweza kuendelea kusoma hicho kitabu. Si ni dokumenti?
Mke wangu, kesho ndo siku baba yake Sandra atafanyiwa upasuaji.
Halafu ni asubuhi, ndio maana nasoma baadhi ya vitu ili.
Kuweka mambo sawa. Alafu naomba kesho umpe nafasi aende hospitali walau.
Sawa, mimi sina tatizo. Kwa sababu kazi zake anazifanya kwa wakati. Sioni haja ya mimi kumzuia kwenda. Kikubwa namwambia baba yake Sandra operation yake iende vizuri na Mungu amtangulie.
Itakuwa sawa.
Hapa ni wapi? Hapana.
Nimemchiti mume wangu.
Halo, Skola, vipi?
Huwezi amini nimemchiti mume wangu.
Skola, unasemaje?
Nimemchiti baba Hafsa.
Skola, unasemaje? Halo, halo.
Nimemchiti mume wangu.